Kirudi kwa Mama Victor. Mama Victor, wakati unazungumza inaonekana kama vile watu sasa hivi wanaingia kwenye ndoa, lakini swala la elimu kidogo ya kuingia humu kwenye masuala ya ndoa imekuwa ni tatizo. Lakini tunaona kuna mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa kabla ya watu kuingia kwenye ndoa. Sijui kuna kitchen party, sijui kuna begi nini, sijui wenyewe wanaita, mimi sielewi huko. Labda utatufafanulia kuhusiana na hilo. Hayasaidii kwa namna yoyote katika swala zima la kuingia kwenye ndoa?
Asante. Hata mimi mwenyewe nafundisha kitchen parties mbalimbali, lakini matokeo ni madogo kwa sababu muda ni mdogo sana. Kumbuka, kwa nini nasema matokeo ni madogo? Kwa sababu huwa nauliza hivi, unapokea kitu kizito katika maamuzi mepesi. Unampokea mtu awe mkeo awe mmeo, ni kwa hisia tu, kwa vile umemuona. Najua umemuona lakini humjui. Kwa hiyo unaenda, ndiye anaenda kuwa maisha yako. Sikia, ndoa kwa maana nyingine ni maisha ya mtu ndani ya maisha ya mtu. Ndio maana tunasema ndoa iko ndani. Mtu unamsikia ndani, ndio maana unakubali akuoe. Unamsikia mtu ndani, ndio maana unakubali umuoe. Na wengine nimethubutu kuambia kwamba ndoa inafungwa mara mbili. Ina kifungo cha nje na kifungo cha ndani. Sasa cha ndani mafundisho yake ni muda sana, siwezi kuongea hapa, muda utaisha. Lakini umeuliza swali, matokeo ya yale mafundisho ni kidogo kwa sababu ya ule upana wa maisha. Huyu unaenda kukaa naye maisha yako yote mpaka kifo. Ndio maana wengine tunaapa takuwa wako, yani mpaka kufa, katika shida na raha. Hiyo mpaka kufa hujui ni miaka mingapi. Alafu umemuona tu handsome pale chuo ndio anatembea namna ile, haujui yaliyomo. Shida ya watu, tumekosa mafundisho ya kutosha. Ndio maana mi kama hapa nimeweka darasa kila mwezi nafundisha pale Rombo Green Hotel, hamna hata kiingilio, lakini nalenga sana wadada kwanza. Unaona? Kwa nini tuwekeze? Ndoa ni maisha, tuyawekeze ndani, alafu yaende yatoke kidogo kidogo katika maisha ya halisi. Lakini unamuoa mtu unasema huyu amesoma, ana diploma, ana master, sawa, ni ya ndoa, anakujua. Hata jana nilikuwa naongea na binti mmoja, namuuliza huyu anayekuoa mna miaka sijui mitatu sijui minne, unamjua? Akaniambia simjui. Nikasema umejibu vizuri, yeye anakujua, simjui. Kwa hiyo ndo tunaenda kujuana. Je, ukimjua ikatokea usivyovitaka unafanyaje? Ulifikia kabisa mimi mume wangu, hey, anatoa, ni mtoaji. Kumbe anatoa ili akupate. Anaingia kwenye ndoa unakuja kugundua ana certificate ya uchoyo. Unafanyaje? Na umeshajifunga kitanzi cha miaka mpaka kufa. Na hayo ndio maumivu. Sasa haya ndio masomo ambayo wanafundisha ili umjue. Unafanyaje uanze kumjua? Na mtu hawezi kumjua siku moja. Na je, utakapoona udhaifu wako umefunuliwa, tena nawaambia na nyinyi mnaonitazama, ambao mpo kwenye ndoa, mnaopenda kwenda kushtaki, mmekwazana na mume wako, nenda kushtaki kwa mama yake au baba eti waamue. Mwenzio hata huyo mzazi wake hamjui. Kwa sababu gani? Piga picha huyu aliyekuoa na huyo uliyemuoa alipoanza shule tangu la kwanza mpaka la saba, amekaa na wazazi masaa mangapi na shule amekaa masaa mangapi? Amepata wawekezaji wa maneno na tabia fulani zimeingia. Katoka hapo form 4 vimeingia, form 6 vimeingia, kaja chuo kikuu imeanza minato na miondoko ya tofauti, kaja na watu na degree zao wanaojua sana kuliko watu wengine, wote hao wameingiza. Anamaliza chuo anapata marafiki, wanaanza kumwambia mke wako asikutawale tena, usio unarudi nyumbani. Na yeye mafundisho nayo yameingia. Yaani unakuja kumwona mvulana ni mwembamba, lakini kwa ndani ni mbonge wa mavitu aliyoyabeba.
Kwa nje mwembamba, ndani mnene.
Mwembamba mnene. Unaona sasa? Sasa na mwanamke mwingine ukimwangalia Nasema haya, na wanawake wengi ngoja niwaambie wavulana wa kiume mnemtazama. Wavulana niwaambie, msichana akiwa anachumbia, wengine wanafunika makucha, wanakuwaga wapole. Tena ukimwambia na kasauti kakutetemeka, wewe unafikia ndio umepata. Kumbe ana sauti ya shangazi yake ndani. Ukimuona ndio utaijua ile sauti ya shangazi. Tena mnanisikia na wengine mpo kwenye ndoa mmeshaviona. Sasa hivyo ndo tunaanza kufundisha ufanyaje ili ile sauti ya shangazi itoke, ije ya huyu unayemtaka. Tatizo sio kumkemea wala kumfukuza. Mwanaume unafanyaje ili awe yeye? Na hicho wanaume wengi ndio wameshindwa. Ndio mzozo unapoanzia. Wewe unafikiria, wewe jiulize, tata nyi wataga hapa nyi tuko humu. Hivi mlivyoana ndivyo mlivyokutana? Yaani ndivyo ulivyomuona? Msinijibu, nyinyi mjijibu huko huko ndani. Mnayo majibu. Unashangaa tu miaka 5 mtu anakuambia, Mama Victor, hivi unajua mimi sijui nimeolewa na shetani. Sasa shetani? Yaani ndio ulimpeleka pale kwenye madhabahu shetani. Hivyo ni mtu. Tena ananiuliza mimi sasa. Hivyo ni mtu au jambazi? Kwani mwizi? Sio mwizi. Yaani hampatii jibu mwenzie ni nani. Nasema mna, ni kwa sababu namwambia mume wako ni mzuri sana, ila kwa sababu hujui kitu cha kufanya. Kitu cha kufanya hujui. Kama mume aliambiwa ataacha wazazi, ataambatana na wewe, umeshindwa kujifunza vitu gani? Wewe unaenda kumtengeneza mume unayemtaka. Na mume anatakiwa tengeneze mke anayemtaka. Kuna vitu vya kupulua, ila wengi hawataki kupuruliwa. Baba hawezi kukupulua, hawezi kuvitoa, maana yake havijui, anajua vya ujana. Lakini leo ndio unaenda kuwa mume, umerudi, umezoea kurudi saa 6. Sina waambiaga na wengine mnanisikia kwamba mtu, hebu ona, anaenda ameshaoa hivyo, anaondoka nyumbani saa 6 na dakika 1 5 ndio unarudi tena. Mwingine unanitazama hapo, ndio umerudi jana hivyo. Ina maana umerudi leo, unaenda kula chakula cha jana. Una akili?
Hata sijaelewa hapo.
Siku inaisha saa ngapi? Si saa 6?
Saa 6 eh.
Haya, unavyoongeza dakika 10.
Siku ya pili.
Sasa umekula chakula cha lini?
Ah.
Si cha jana, umerudi leo. Alafu unasema una akili?
Ambrose.
Naam.